Hello, naitwa Benson au James Magenge, ni mtangazaji wako wa Mkata Comedy TV. Niko na mchezaji maarufu na niko na gwiji anaitwa Ngoma Nagwa, fundi kabisa. Nitaanza na huyu mchezaji maarufu alafu nitakuja kwa ule gwiji ambaye leo kaushangaza uwanja kwa staili yake alokuja nayo. Ni amazing unajua. Naanza na mchezaji, okay? Blaza, unaitwa nani?
Kwa naitwa Tegi.
Unaitwa Tege. E bwana, wewe ni perfect sana kwenye hii mipira ya chandimu. Wewe ni mtu mbaya sana. Unapofunga goli unashangiliaga, unakama, unajifuta. Maana yake ni nini kaka?
Ile tunapunguza timu pinzani.
Yaani unaondoa mikosi. Asante kaka. Mimi nimependa uchezaji wako. Una uwezo wa kumchukua mtu na kwenda naye kwenye 18 alafu na kumchagua golikipa jinsi alivyokaa. Mimi nataka uniambie unatumia ujanja ujanja gani?
Akili.
Akili. Na unawaambiaje wengine ambao wanakuiga wewe?
Unapoingia uwanjani unatakiwa usome lineup ya mpinzani.
Ndio.
Beki ya mpinzani kwa anachezaji. Alafu unapokamata mpira unajua kabisa. Usimkimbie beki, mfuate beki.
E bana, huyu jamaa na mbinu za Lionel Messi unajua. Lionel Messi ndivyo alivyo kaka, tujamaliza. Kuachia unaenda, subiri kidogo. Lionel Messi ndivyo alivyo, akiupata mpira bana anafuata mtu. Na huyu jamaa anakuambia hivyo hivyo, I'm coming now. Yaani nakuja ulipo. Kaka nashukuru sana. Kazi njema kaka. Bana nakuja kwa Ngoma Nagwa.
Mwenyewe mwenyewe.
Ngoma Nagwa. Bwana huyu ni mtu mbadi. Amazing people. Today ameushangaza uwanja. Amekuja na staili ya peke yake. Mpaka mtangazaji akasema kwamba huyu ni Mjerumani, ni Mjerumani ambaye ameachwa na wazungu kutoka Yemen.
Halo, we.
Bana blaza vipi?
Safi.
Ndio blaza, unajisikiaje leo kwa timu kushinda kama timu Lodi?
Naamini kwamba ushindi ndani ya mkata yetu, niliamini kitu kimoja kwamba ushindi upo na ile timu Lodi ambayo inacheza na yule Konjo wote pamoja, kasoro jina tu kili
Ni kweli, kwa unachosema mpira ni mmoja.
hivyo yani.
Ushindi ndio kitu cha muhimu.
Ina maana mimi ushindi nimekuja kuupatia usiku, nimelala. Yule ng'ombe kaja kulilia ndani ya ukuta wangu. Baada ya kutoka nje kumtafuta sikumuona, na mwisho wa siku naja narudi ndani kulala, nikaota ni kama njozi.
Bwana, huyu jamaa anachoniambia hapa anamaanisha kwamba yani Risk Road au Team Road wasiwe na wasiwasi, ng'ombe ni wa kwao, ameota analia kando ya ukuta aliyolala.